Subhanallah walhamdulillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama leo nasaha zangu za leo tutakumbushana juu ya mahari, utoaji wa mahari katika Uislamu. Ndugu zangu katika imani, mahari ni utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea kwenye dini yetu ya Kiislamu. Yule mwanamume anapotaka kumuoa mwanamke wakakubaliana, atapaswa atoe mahari kumpa yule anayeolewa. Jambo hili leo limekuwa likichukuliwa tofauti. Tumekuwa tukisababisha ndoa nyingi kuwa zinagoma, ndoa nyingi kuwa hazifanikiwi kwa kutokea lundo la watu kujazana kutaka fungu katika ile bahari. Unamsikia bibi naye ana cha kwake, ba mdogo ana cha kwake, mjomba ana cha kwake, mkaja wa bibi, mkaja wa babu, jambo ambalo linapingana kabisa na sheria ya Kiislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema wa atun nisaa sadaqatihinna nihla, wanawake wapewe mahari yao kama zawadi yao. Kwa hiyo mahari kwa mujibu wa Uislamu wanapewa wale wanaoolewa. Wewe mjomba, wewe shangazi, wewe bibi, kaa pembeni, usifanye ndoa ikawa ngumu sana. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunazo hadithi nyingi zinazoonyesha waliolewa wanawake kwa ndala, waliolewa wanawake kwa pete. Mahari ni makubaliano ya yule muoaji na muolewaji. Wakikubaliana, mimi nataka kitanda kimoja, mimi nataka 200,000, mimi nataka 300,000, tayari Uislamu umekwishaeleza ndoa hapo itakuwa ni sahihi pale ambapo sheria zitakapofuatwa na likakamilika. Ndio maana Uislamu unasema lam taj'al shari'atu hadda liqillati wala likathiratihi izi nasu yakhtalifuna fil ghina wal faqri, kwamba sheria ya Kiislamu haijaweka kiwango maalumu cha mahari, kwamba mahari kuna kiwango maalumu. Hapana, idhi nasu yakhtalifuna fil ghina wal faqri, kwa sababu watu wanatofautiana katika utajiri na katika ufakiri. Kwa hiyo mwanamama wa Kiislamu tuhakikishe kwamba mahari zetu zinakuwa ndogo, ili mradi ndoa ziwe nyepesi, ndoa za Kiislamu ziwe nyepesi, vijana waweze kuoa na tuweze kuoana, tuzaliane. Mtume Muhammad sallam anasema atakuja kujifaharisha siku ya Kiyama kwa umati wenye kuwa na watu wengi. Ni mimi ndugu yenu Musa ibn Qasim Monga, tulikuwa tunakumbushana mahari za Kiislamu zisiige mifumo mingine, ziwe mahari ambazo watu wanaweza kuzimudu ili ndoa ziweze kuwa nyingi. Bila tawfiki wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Subhanallah walhamdulillah.